Karibu tena mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production, ikiwa ni mwendelezo Daniella, ikiwa ndo kwanza ni sehemu ya 8. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, share na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza na kupata taarifa kila tunapotoa simulizi mpya kwa kuturn on notification bell.
Daniella, Daniella si dada.
Nilimtazama yule binti machoni, macho yake yakiwa yamejaa huzuni na woga mwingi. Ilikuwa ni kama mtu aliyekata tamaa kabisa na maisha, lakini bado ndani yake kulikuwa na chembe ya uhai iliyokuwa inapigana kutafuta mwanga. Na kuomba usiogope, nilimwambia kwa upole. Mimi nipo hapa kukusaidia na siwezi kukuacha kwenye hatari tena. Akasema sawa, kwa chini chini. Alinitazama kwa muda, halafu akainamisha kichwa. Akapumua kwa nguvu kama anayejipa ujasiri. Kisha akasema kwa sauti ndogo, sawa, lakini nakuomba nisitokee hadharani. Naogopa hawa watu. Nilimshika mkono kwa upole, nikajua kuwa nimefanikiwa kumshawishi. Polisi walipanga mpango wa kuwatega wale vijana na mimi nikajitolea kuwa sehemu ya mpango huo. Ilibidi nijiweke kama mtego ili wale vijana wafikirie kuwa ninaondoka dukani kwangu usiku ule. Mpango uliwekwa, polisi wangekuwa wamejificha maeneo ya karibu na mimi ningejifanya sipo kabisa. Kila kitu kilikwenda kama tulivyopanga. Usiku ulipoingia, nilijificha sehemu ambapo ningeweza kuona yote yanayotokea. Ilikuwa ni karibu na duka langu, gizani. Kila dakika iliyopita ilionekana kuwa ndefu. Moyo wangu ulikuwa unapiga kwa nguvu, nikisubiri kuona kama wale majamaa wangefika kweli. Ilipofika saa 8 za usiku, niliona vivuli vikisogea kwa tahadhari kuelekea dukani kwangu. Walikuwa 7 kama alivyosema yule binti. Walianza kuzunguka duka kwa makini, mmoja wao akachomoa kifaa cha kuvunja kufuli. Polisi walikuwa kimya, wakiwa wanawatazama kwa umakini. Nilihisi mwili wangu ukiwa na msisimko wa wasiwasi na hasira kwa wakati mmoja. Wakati mmoja wao alipokuwa tayari anachomoa kufuli, ghafla taa za magari ya polisi ziliwaka na sauti kubwa ya wote simama polisi hingi ikasikika. Kilichofuata kilikuwa kimbembe, wale vijana wakaanza kukimbia ovyo. Polisi walirukia baadhi yao na kuwashika, lakini wawili walifanikiwa kutoroka. Mimi sikusita, nilitoka nilipokuwa nimejificha na kuanza kumkimbiza mmoja wao. Nilimfukuza kwa nguvu, moyo ukinipiga kwa kasi. Jamaa alikuwa anaelekea kwenye vichochoro vya Mbagala, lakini sikutaka kumpa nafasi. Nilijua akipotea huko itakuwa vigumu kumpata tena. Baada ya kukimbizana kwa takribani dakika 2, nilimfikia, nikajirusha kwa nguvu na kumwangusha chini. Tulipambana kwa muda mfupi, lakini nilikuwa na hasira kali. Nilimshikilia kwa nguvu hadi polisi walipofika na kumkamata. Wale waliokamatwa walipakiwa kwenye magari ya polisi na mimi nikarudi kituoni. Yule binti alikuwa amesimama pembeni, macho yake yakiwa na mchanganyiko wa mshangao na hisia kali. Nilipomsogelea, aliniangalia kwa muda mrefu, kisha akasema, umenisaidia sana, lakini sidhani kama nitawahi kulipa wema huu. Nilitabasamu, japo nilikuwa nimechoka sana. Kama unataka kunilipa, basi jipatie maisha mapya. Usiwahi kurudi huko tena. Alitetemeka kidogo, kisha akajibu, nitajaribu. Usiku huo ulikuwa mwanzo wa jambo jipya, lakini sikujua kama hili lilikuwa tu hitimisho la tukio moja au mwanzo wa hadithi kubwa zaidi kati yangu na huyu binti. Asante sana mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya Hastenic Production, ikiwa ni mwendelezo wa Daniella. Usikose mwendelezo sehemu ya 9. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kulike, share na kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza na kupata taarifa kila tunapotoa simulizi mpya kwa kuturn on notification bell.
Daniela, Daniela si dada, utanipeleka jela, usije nipeleka ahera. Ah, Daniela, nakupenda Daniela, nina pesa za kula Daniela, njoo ule raha na hela, ila nimeoa, usije ukasema nakupenda. Si Daniela, kama unataka raha fanya one call